Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nina furaha kwa sababu namshukuru Mungu, watoto wetu na wale wote wanaopitia kwenye mikono yetu wanaendelea vizuri kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Ninapenda niwape taarifa kuhusiana na mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Joseph Magufuli ambaye alibatizwa kwenye ofisi yetu ya Nitetee Foundation. Ukweli mtoto huyu tunaendelea kuhangaika naye na madaktari wanasema wanaendelea kumfanyia vipimo ili waangalie, wajiridhishe kama ni anaweza kafanyiwa upasuaji wa kuondoa lile jicho au apewe dawa za kumsaidia kumaliza ule uvimbe. Kwa hiyo mtoto huyu yuko kwenye uangalizi wa madaktari na yuko kwenye uangalizi maalum kiasi kwamba wala hakai na mama yake na mmewekwa kwenye chumba ambacho ni cha uangalizi maalum mpaka pale watakapokuwa wamejiridhisha madaktari. Lakini pia tunaendelea na vipimo vya hapa na pale ambavyo madaktari wanakuwa wanahitaji vifanyike, na hivi vyote tunafanya kutokana na nguvu tunayoipata kutoka kwenu. Hatuna cha kuwapa, hatuna cha kuwarudishia zaidi, tunaomba Mungu awabariki na wakaongezee pale ambapo mnatoa. Lakini kikubwa zaidi, ninapenda niwashukuru madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando na Gramba Dispensary, kituo cha afya Gramba, ambapo wamekuwa wakishughulika na mtoto huyu, wakiambizana tufanye nini, tumsaidieje ili kuweza kuokoa maisha yake. Ni mtoto ambaye amegusa wengi na ni mtoto ambaye kila mmoja anatamani kuona akipona. Na mimi ninaamini Joseph atapona na atasimulia makuu ambayo hatutaweza kuyasimulia sisi, bali yeye ndo atakayekuja nayo. Mama yake mzazi anawashukuru pia sana kwa wale wote ambao mnaendelea kumchangia, mnaendelea kumfanyia maombi ili mwanae aweze kuwa sawa. Siku ya leo niko na huyu ni mtoto, yaani ni mtoto aliyezaa watoto wawili, kwa sababu nikimwangalia naona ni mtoto mwenye miaka 14 au 15. Atatuambia yeye mwenyewe, lakini kwa sababu wote ni watoto na watoto wake pia ni watoto, tutamziba sura. Asante, tuendelee.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Hujambo mama?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Wewe unaitwa na, hebu usiniambie majina yako. Umetokea wapi?
Tokea Bungwa.
Wapi?
Buhongwa.
Buhongwa hapa Mwanza. Kwanza kabla tujakwenda kuongea chochote, wewe una miaka mingapi?
15.
15. Umemaliza miaka 15 mwezi wa ngapi? Yaani wewe umeingia miaka 15 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Wewe ulitimiza miaka 15 lini?
Mimi na miaka 15.
15. Na hawa watoto ni wa nani?
Wa kwangu.
Wa kwako. Kwa sababu watoto wanaonekana wana miaka miwili, sio? Uliwazaa watoto ukiwa na miaka mingapi?
Hawa tarehe yao niliwazaa tarehe 12 2018.
Mwaka gani? 2018. Ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na miaka 14.
Kipindi unazaa watoto?
Nilikuwa na miaka 14.
Sasa 2018, hii ni 2020. Mtoto. Ulizaa watoto ukiwa na miaka 14 au 13?
14.
14. Hawa watoto wana miaka mingapi?
Hawa kilo yao ndio kwenye pointi yake. Kwenye point kila mtu unamaanisha kila mtu yake. Huyu ana 15. Huyu ana 12.
Pointi ndo nini?
Kwenye kadi yake.
Kilo zao.
Kilo zao.
Wao hawa wana miaka mingapi?
Hawa wana mwaka.
Wana mwaka mmoja, sio miaka miwili.
Wana mwaka mmoja na miezi miwili.
Wana mwaka mmoja na miezi miwili. Haya, hebu niambie wewe ilikuwaje ukapata watoto na ulikuwa unakaa na nani?
Hapo nyumbani.
Nakaa mimi tu na watoto wangu mazingira yangu haya.
Wakati hujapata watoto ulikuwa unasoma?
Nilikuwa sisomi.
Ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa huko huko tu Buhongwa.
Kwa nani?
Kwa mama na baba, lakini baba yeye amefariki. Mamangu yeye yuko Segerea. Aliniacha hapo nyumbani kwa na mimba ndogo. Akaondoka akasemaje, ngoja kwanza niende kwa kakaangu. Ndio maana hapo alipoenda kwa kakaangu, akakaa huko siku nyingi. Nilipoenda kujifungua hawakunisaidia kitu hospitalini, ndio maana nilifanya operation.
Ulifanyia operation kutoa watoto?
Kwa ajili ya watoto. Nilipofanyia operation ndio nikaenda nyumbani karuhusiwa kama leo. Yaani kama leo umefanywa kama sasa hivi. Maana nilifanywa kama sasa hivi. Haya, nikalala siku hizi siku mbili. Haya, kesho yake sasa ndio nikaaga, ndio kanisaidia wale wengine wakanipeleka nyumbani.
Nyumbani ambako mlikuwa mnakaa na mama?
Eh.
Na baba wa hawa watoto yuko wapi?
Hayupo sasa hivi, alishakimbia. Sasa hivi mimi hawa baba yao na watoto hawanihudumiaki hata mimi matumizi. Na mimi ona na mimi nahangaika hivi hivi tu na watoto.
Hebu angalia watoto walivyo, unaona hiyo ni kwashiorkor. Unawapa chakula gani?
Nawapaka tu kama ni uji, tunapewa kama unga wa mahindi.
Mnapewa wapi?
Tunapewa tu, wananisaidia tu watu.
Unaomba wapi unga wanakupa watu?
Kuna mtu hapo yule alikuwepo pale hivi. Alikuwa ameniambia hivi utaijia, ndio maana nilikuwa nimemsubiria.
Huyu anaitwa nani?
Doi.
Ni Kurwa na Doto. Na wazazi, yani wewe ambaye hayupo ni baba yao, si ndio? Bibi yao mza baba.
Bibi yao mimi simjui na baba yao.
Kwa hiyo unamjua baba yake tu?
Mimi namjua baba yao na hawa tu. Lakini bibi yao na baba yao simjui.
Hebu nikuulize kitu. Wakati wewe hujaanza kufanya tendo la ndoa na yule mwanaume, ulikuwa umeshaanza kuona siku zako?
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Kwa hiyo hujawahi kabisa kuona siku zako?
Sijawahi kabisa. Mimi mwenyewe ndo nimezaliwa niko wa mwisho, siwajuaki mimi.
Haujui nini?
Siwajui wale wa baba yao na hawa ndugu yao.
Wewe ulikuwa unasoma?
Kwa sisomi.
Hujawahi kusoma hata darasa la kwanza?
Sijawahi kabisa. Walinichelewesha tu, mama alikuwa hana hela ya nguo ya shule. Ndio maana mama na yeye alikuwa na hali ngumu. Ndio maana akaniacha hivyo hivyo tu sasa na yeye.
Ulibeba mimba ukiwa na miaka 13 ukajifungua na miaka 14.
14.
Wakati unabeba mimba ulikuwa na miaka 13.
Hapo nilipobeba nilikuwa na miaka 13.
Alafu ukajifungua tayari una miaka 14.
Jifungua nilikuwa na miaka 14.
Na ulikuwa unaenda wapi kliniki?
Naendaka Sawa.
Sawa.
Sawa ya huko huko Buhongwa. Yaani unatoka hapa Buhongwa. Unaenda kidogo hivi.
Unaenda kule kama unaenda kutokea Igoma.
Kama unaenda Lelini.
Nani amekuelekeza hapa kwetu?
Huku nimekuja tu mimi mwenyewe.
Hamna, hujaja mwenyewe. Kuna mtu amekuelekeza. Nani amekuelekeza?
Yaani mimi huku nimekuja tu mimi mwenyewe. Yaani nimekuja tu mimi mwenyewe huku.
Hawa watoto unawapaga chakula gani?
Nawapaka uji.
Uji wa nini?
Uji wa nani wa mahindi.
Unawekamo nini?
Naweka na sukari. Sukari tu basi hapa. Na bokoboko nawapikia. Hata kama una 500 unaenda kununua mchele robo.
Na
Unawapikia bokoboko unaiva, alafu tena unawapa chakula wanashiba. Wakishamaliza bokoboko.
bokoboko tu unaweka nini? Chumvi.
Yaani bokoboko unaweka chumvi na mafuta ya kula. Ndio unawapikia.
Kwa hiyo unakuwa umetumia shilingi ngapi? Unakuwa umetumia shilingi ngapi kununua ile bokoboko?
Si 500.
500 unanunua mchele robo.
Nanunua 500 robo.
Alafu mafuta.
Mafuta ya 100. Ya chumvi ya 250.
Chumvi. Hapo unakokaa umepanga?
Niko nyumbani.
Kwa hiyo unaishi peke yako? Unaishi peke yako?
Peke yangu kabisa.
Sasa umekuja kwetu tukusaidie nini? Unataka tukusaidie nini?
Nisaidie tu hata kama chochote tu nanisaidia na mimi nikawachukulie chakula cha watoto na sisi wenyewe hatuna hata chakula ndani.
Wewe unakaa na nani?
Nakaa mimi na watoto
Tu?
Sasa vile vitenge unaviona hivi vitenge. Hapo ona walinisaidia huko kwa mjini wakanipa nguo. Yaani mimi sina uwezo wa kununua nguo. Sina uwezo hata kuwanunulia hizi nguo za watoto wakanipa humo humo tu mjini. Na vitenge wakanipa. Yaani kama hivi vile vile vindara. Kama hivi hapa vindara vile vya watoto na sabuni wakawa wanatupa na mafuta wanatupa. Tunakuwa tunawapaka watoto wanavaa manguo. Na mimi mwenyewe hapa na mimi mwenyewe sina uwezo wa kununua nguo. Sasa hivi sikukuu sasa hivi iko Ijumaa, sasa tutakuwa tunakula nini? Na mimi sasa hivi ona na mimi mwenyewe sina uwezo wa kuwa naishi hivi. Na watu tukawa tunawaangalia wenyewe na wenyewe ona wanakula, alafu sisi tukakuwa tunakaa tu hivi hivi tu. Au wa hivyo hivyo tu na wenyewe.
Huyu babake na watoto alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kazi gani?
Baba yao
Alikuwa anafanya kazi gani?
alikuwa ni boda boda.
Alikubaka au wewe mwenyewe uliridhia kutembea naye?
Yeye alikuwa amenipenda penda, lakini aliponipenda akanizalisha na akanibebesha mimba. Ndio maana hapo aliponibebesha mimba ndo akaondoka akaenda mpaka na waleo.
Kuna kitu kinaitwa kuvunja ungo, si ndio? Wewe uliwahi kuvunja ungo? Ukuwahi kuvunja ungo? Kwa hiyo hujui hata maana ya siku zako ni nini? Eh? Hujui maana mtu akisema ameona siku zake. Wewe unajua nini? Mtazamaji, huku duniani kuna maajabu. Ukiambiwa tembea uone, ndio ya kuona ndio haya hapa. Leo nimejionea. Nimemkuta huyu msichana yuko hapo nje anacheza na yani michezo wanaocheza watoto ni michezo na yeye anaicheza. Nikamuuliza, wewe mama hawa watoto yuko wapi? Akaniambia mama yao ni mimi. Nikamuuliza, wewe mtoto anazaa mtoto, kwa nini unanidanganya? Karibu nimchape. Lakini bado ameniambia hawa ni watoto wake, lakini bado siamini. Dada, nitaaminije hawa ni watoto wako?
Hawa ni wa kwangu hata kama nikitoa nyonyo.
Ukiwanyonyesha.
Yaani hawa watoto nimeshawatisha. Sasa mimi manyonyo zangu yanakaa hivi hivi tu. Yamelala tu hivi. Nimeshawatisha watoto. Hawa ni wa kwangu. Kwa ukoo wetu tuna mapacha. Kwa hiyo hii ndio ya kwanza.
Uliwezaje kubeba mimba ya mapacha una miaka 13? Mimi ndo swali langu. Uliwezaje? Ulikuwa unaweza kutembea?
Yaani miguu ilikuwa imejaa. Yaani ilikuwa imejaa mpaka huko. Yaani hapa walikuwa na, yaani maji walikuwa wananiletea maji ya kuoga. Wananifulia na nguo, yaani wananiletea wale wa jirani jirani.
Yaani ukiwaangalia unaweza ukadhani wana afya, lakini ukweli ni kwamba yani wana shida ya mlo, yani wana shida ya chakula. Na huku kichwani kuna nini?
Pele.
Maupele yametoka wapi?
Anatokea tumboni au anatokea kichwani.
Na tumboni pia anakuwa nayo.
Yanakuwa nayo.
Usiwatupe watoto eh? Usije ukawatupa.
Haya.
Usije ukawaacha eh? Amevimba tumbo. Hebu mfunue.
Hajafika.
Yeah. Hebu mfunue kabisa. Mfunue tumbo. Usimvue. Usimvue. Na huyu hivyo hivyo.
Yaani hawajala.
Kwa nini amevimba tumbo?
Hamna, alikuwa anakula na ndizi wamepewa.
Mtazamaji, naomba niishie hapa kwa sababu hata binti mwenyewe hajui watoto wake wana afya gani, watoto wamevimba matumbo, lakini yeye mwenyewe hajui. Yaani hakuna anachokijua. Yaani nina imani kuna wengi mnatutizama kutoka ndani na nje ya Tanzania. Naombeni tumsaidie huyu binti. Asante sana, nawatakia kila laheri mwaka mpya na nini baba? Hiyo, umependa hiyo? Umependa hiyo? Kweli naona. Yaani huu mwaka naomba uishi. Mwaka huu nimeona mengi sana. Nimeona mengi lakini na hili na lenyewe ni kubwa kuliko lingine. Mtoto ana watoto, tena na watoto mapacha wawili. Lakini kuna wengine wanakaa miaka na miaka wanatafuta hata mtoto mmoja wanamkosa. Ninaomba sadaka yako ije kwa watoto hawa, na nina imani kama unatafuta mtoto utapata mtoto tena wawili. Sawa mami? Utawaombea wapate watoto wengi eh? Eh?
Saidia.
Hebu bebwa na mama. Unawezaje kutembea nao wote kwa wakati mmoja? Huku kuzunguka nao huku mtaani na umebeba.
Nabeba tu huku na huku.
Hawakuumizi kifua?
Naumiaga hapa yani.
Yaani ninaomba niondoke na hawa watoto nikawatafutie nguo ambazo ni na wanavaa watoto wangu pia, niweze kuwapa na cha kuwapa kidogo cha kujikimu, kwa sababu hawa watoto wanaonekana afya yao sio nzuri, kwa sababu kama huyu amevimba sana tumbo na huyu pia amevimba tumbo. Basi naomba tuungane tusaidiane ili watoto hao wakaweze kulelewa, manake mama ni mtoto na bado ana watoto wawili. Taongozana nao kwenda nao nyumbani kwangu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.